John Mbadi, CS of Treasury, cannot give Luo direction. Direction gani John Mbadi atapatia Wajaluo? Ati nilisikia anasema ati wacha wakae mwezi moja, baada ya mwezi moja, after one month, atapeana direction kwa Wajaluo. My friend John Mbadi, wacha nikuambie, hakuna direction utapatia Wajaluo. Hiyo nimekuambia bure. Ya kwanza, wewe tangu ajiriwe hapo kwa Ruto, umeajiri Wajaluo wangapi? Na mabadiliko gani umeleta Luo Nyanza? Usituambie mambo ya Homa Bay. Please, usituambie mambo ya Homa Bay hapa. Tuambie maendeleo gani umepeleka Luo Nyanza. Hiyo mambo ya Homa Bay tunajua kila kitu, vile pesa zinakulwa huko. Yaani kila kitu tunajua huko Homa Bay. Usituambie mambo ya Homa Bay, utuambie umeleta maendeleo gani huko Luo Nyanza. Umeajiri watu wangapi? Tunataka hiyo list yako. Tuone Wajaluo ni wangapi. Si nyinyi sasa hivi mnapiga Wakikuyu, nyinyi wa viongozi, nyinyi ndio watu wa kwanza kutusi Wakikuyu, kuongea vibaya kuhusu Wakikuyu, lakini usiku mnafanya nao kazi. Mnafanya nao kazi. Usiku mnafanya nao biashara. So viongozi wa ODM, wacheni kutupima sisi. Wacheni kutupima sisi. Tumewaangalia muda mrefu, lakini sahii enough is enough. John Mbadi peana hiyo list. John Mbadi haezi peana hiyo list ya wale ambao wameajiriwa na yeye, sababu anajua ya kwamba akitoa list, hiyo list Njeri ndio wako wengi. Njeri Njoroge, Njeri Njoroge, Njeri Njoroge. Alafu hapa nje kwa microphone wanasema nini? Wanatusi Wakikuyu. So wanataka sisi Wajaluo tukue chuki na Wakikuyu. Lakini hao wanafanya biashara na Wakikuyu usiku. Tuwezi kubali kitu kama hiyo. Hatutakubali kitu kama hiyo. So John Mbadi haezi peana direction kwa Wajaluo. Wajaluo tusirudi kwa hiyo level ya chini kabisa ati tunapewa direction na John Mbadi. John Mbadi haijulikani Kenya nzima, haijulikani Turkana. John Mbadi endo umpeleke pale Busia boda pale, ama upeleke Busia County, umpeleke Kakamega County, umpeleke Bungoma County, umpeleke Trans Nzoia County ama Vihiga County, anajulikana na nani? Nani atamjua? Chukua John Mbadi umpeleke pale Soko, Kongowea, kule Mombasa. Nani atamjua? Si watu watamchukua, watu watamchukulia tu yani Mjaluo wa kawaida yani. So watu waache kutusumbua. John Mbadi hakuna direction unaweza peana. Hakuna hata kidogo. So John Mbadi, wacha kutupima akili. Nyinyi mnafanya kazi na Wakikuyu usiku, mnafanya biashara, lakini mnataka sisi pia tuchukue Wakikuyu sisi Wajaluo wengine. Hakuna kitu kaa hiyo. Ya pili, nimeona Gladys Wanga ameita press. Gladys Wanga ameita press. Wakaonya nani anaitwa Mutahi Kahiga, governor wa Nyeri. Nimeona Gladys Wanga ameongea, lakini wacha niwaulize. Hayo yote Mutahi Kahiga alisema huko kwao. Si Ruto pia alizisema before baba akufe. Urongo ukweli? Si ni ukweli? So watu wa ODM wanatubeba ile ufala kama wanakula mahali. Hapo mahali ni mahali pazuri sana kwao. Wakishakula wamemaliza, wanaanza kutusi. Wakati walikuwa kwa Jubilee, Uhuru Kenyatta, walikuwa wanasifu Uhuru Kenyatta, walikuwa wanasifu Uhuru Kenyatta, walikuwa wanasifu Uhuru Kenyatta. Wakati walifail kwa uchaguzi ya 2022, na walifail sio sababu ya Uhuru Kenyatta. Hao ndio walifail wenyewe kwa wenyewe. Baada ya hiyo wakaanza kutusi Uhuru Kenyatta. So watu wa ODM hatuelewi nyinyi. Mnatakaje hapa Kenya? Hiyo ndio swali rahisi kabisa. Mnatakaje hapa Kenya watu wa ODM?
Mnazungusha Wajaluo kuzungusha, lakini nyinyi wachache ndio mnashiba, nyinyi wachache ndio mnapora pesa kwa hizo masirikali. Alafu wale Wajaluo wanauawauawa kwa maandamano, wanauawa na serikali, wanashikwa na serikali. Hao sasa wamesaulika. Wajaluo pia wanataka wakule pesa kama nyinyi vile mko kwa serikali sahi. Wacheni kutupima akili nyinyi, Gladys Wanga, sijui Mbadi, sijui Opiyo Wandayi, sijui akina nani hao. This time round enough is enough. Hakuna mwenye tutasema sijui nini nini. No. No, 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 no. Huwezi tupatia direction nyinyi bana. Direction tutachukua kwa Dr. Babu Owino. Hiyo ndio direction tutachukua hapo. So nyinyi kama bado mnasubiri ati tutapewa direction na John Mbadi, John Mbadi anawapeleka kwa shimo. John Mbadi apeleke watu wapi mazee? Amewahi peleka watu wapi? John Mbadi, Opiyo Wandayi, hao ndio Wajaluo waliingia kwa serikali. Walikuwa wanasema ni expert. Wamefanya nini? Opiyo Wandayi atuambie ameajiri watu wangapi. Kama hiyo list yake haita jana Njeri Njoroge, Njeri Njoroge, Njeri Njoroge. So Opiyo Wandayi, wacheni kutupima akili bro. Wacheni kutupima akili. Hizo ni akili za kitambo, sasa hatuna sisi. Sasa hatuna, sasa tutapelekana na nyinyi bumper to bumper. Hamtatudanganya nyinyi. Sasa hey. Alafu mwambieni William Samoei Ruto, yeye ni one term. Hakuna bargaining hapo. Yeye ni one term. Na tutampeleka mbio. Ile mbio hajawahi ona. Ile mbio hajawahi ona. Ikifika 2026 ni my friend, huyo jamaa tutampeleka mbio. Ile mbio hajawahi ona. So watu wa ODM, wacha niwaambie tu kweli. Wacheni kutufanya wajinga zaidi. Raila Amolo Odinga alikuwa na vita na Uhuru Kenyatta 2017, ile vita ilikuwa pale. Lakini Ruto alikanyaga si chini. Alikataa Raila hawezi ingia kwa hiyo serikali. Na Raila hakufaulu kuingia kwa hiyo serikali. Alifanya maandamano 2013, akafanya maandamano 2016, akafanya maandamano 2017. Ruto hakumruhusu kuingia kwa serikali. Second term, wakati Raila Amolo Odinga alishindwa 2017. Sasa wakafanya nini? 2018 wakashikana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa mzuri, alikuwa mzuri handshake, alikuwa mzuri handshake. So ODM sisi tumewazoea. Nyinyi poreni pesa, mkishapora sisi msituweke hapo mali ya kupora pesa, lakini mjue ya kwamba sisi Wajaluo tuko na tuko nyuma ya Dr. Babu Owino. Nyinyi kaeni kando kidogo. Time yenu imeisha. Hakuna Mjaluo hata moja ama wamewahi saidika kwa John Mbadi, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga. Nasikia watu wanalia lia huko, lakini Gladys Wanga wewe tunaweza kupatia nafasi kidogo kwa sababu wewe tunaona ile kazi unafanya. Wewe unajua mobilization. Tunaweza kupatia nafasi eh? Na nilisema vizuri sana, hiyo ODM kama mnataka iendelee. Ona Gladys Wanga na unaona Winnie Odinga na Babu Owino. Babu Owino, Gladys Wanga na Winnie Odinga hawa wawekwe pamoja. Mimi nawaambia, sitaki niwadanganye. Hawa watu wawekwe pamoja. Kama hawatawekwa pamoja, hiyo ODM itaanguka na matako. Pangala, kwa sababu ya nini? Si Babu Owino atatoka hapo, aenda tengeneze chama chake ama aingie kwa chama nyingine, Wiper ama. Alafu Wajaluo wale wako na Babu sasa waseme haya, watu wakutane kwa kiwanja sasa, watu wakutane kwa kiwanja. Si wametuzoea, tukutane kwa kiwanja. Alafu Winnie Odinga side nyingine, yeye pia wanajua anataka, alisema yeye ataanza penye babake aliachia, na atakuwa anaongozwa na wale wazee wako kwa ODM, na itawezekana Babu atampeleka mbio. Kwa majina mimi naitwa William Jahome mazee, naitwa William Jahome. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja ni follow, ni follow. Thank you. Thank you very much.
Hii vita itaanza huko Ujaluoni inachekesha manzi. Aya, wacha tuone what will